Mahakama ya Rufaa ya Tanzania imeridhia maombi ya chama cha ushirika Lupembe iliyoko mkoani Njombe kuondoa rufaa yake namba 64 ya mwaka 2016 dhidi ya Dhow Mercantile East African Limited na msajili wa hazina. Uamuzi huo umetolewa na majaji watatu wa mahakama hiyo baada ya pande zote mbili kuafikiana na kurekebisha tuzo ya Mahakama Kuu Septemba 23 mwaka huu. Maamuzi hayo inaifanya kiwanda cha chai cha Lupembe sasa kurudi kwa wanachama wa chama cha ushirika la Lupembe na mwekezaji kurudishiwa fedha zake za ununuzi wa kiwanda baada ya kufanyika kwa uhakiki wa mali. Hata hivyo, wakili Rugemaliza Nshala ambaye ndiye aliyekuwa akiwakilisha chama cha ushirika Lupembe amezungumzia maamuzi hayo ya mahakama, huku baadhi ya wanachama wa chama cha ushirika Lupembe wakieleza furaha yao baada ya maamuzi ya mahakama juu ya shauri hilo uliodumu kwa takriban miaka 16 kumalizika.
Chama cha Lupembe kilikuwa kimeshindwa katika kesi hiyo inahusiana na umiliki wa kiwanda cha chai cha kule Lupembe pamoja na msitu wa Iyembela. Baada ya hiyo rufaa kukatwa hapa imechukua muda mrefu sana, na mwisho wa siku kuanzia mwezi wa 5 mwaka huu kumekuwa na majadiliano kati ya pande zote tatu, na mwisho wa siku umefikia makubaliano kwamba rufaa hii iondolewe mahakamani katika mahakama hii ya rufaa. Lakini jana mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2021 tulipeleka au mahakama kuu kitengo cha ardhi kilibadilisha ile decree au amri ya mahakama kuu kwa kuibadilisha kutokana na makubaliano ambayo tumefikia kwamba kiwanda cha chai cha Lupembe pamoja na mali zake hizo zitarudi kwa Lupembe pamoja na mwazini wa serikali, lakini kwa kumrudishia gharama za ununuzi Dau Mercantile East African Limited na Dau East African, kumrudishia Dau East African Limited. Sasa baada ya makubaliano hayo ni kwamba unatakiwa uundwe tume ya ukaguzi kuweza kukagua kiasi gani cha fedha ambacho Dau alilipa na uwekezaji gani aliufanya. Basi chama cha ushirika cha Lupembe pamoja na mweka hazina wa serikali wao ndio ambao wataweza kumrudishia hizo gharama ambazo zitakuwa zimethibitishwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba huu mgogoro ambao umedumu kwa muda mrefu sana hivi sasa umefikia mwisho, na ni kwamba mwisho wa siku wananchi wa Lupembe wamepata wanarudishiwa mali yao, shamba wanarudishiwa kiwanda cha chai, na vile vile kutakuwa na ukaguzi wa kuweza kuhakiki ule msitu wa Iyembela ulianzishwaje na nani anayo na umiliki. Sisi tunaamini kwamba ni wananchi ambao kile chama cha ushirika ambacho kina umiliki na mwisho wa siku itaweza kudhihirika hivi. Kwa hiyo ni furaha kubwa kwamba hii kesi ambayo imedumu kwa muda mrefu mahakamani imefikia hatima yake hivi leo.
Mimi naitwa Wilfred Aaron Swale, mwenyekiti wa chama cha ushirika Lupembe katika vyama vyote vile 9. Nashukuru sana kwa uamuzi, kama ulivyosikia mwanasheria, tumefuatilia na leo hii tumefika katika uamuzi wa mwisho. Na waomba wa Lupembe tuwe kitu kimoja, waelewe kwamba mali yao inarudi kwao kwa utaratibu ambao tutakuwa tunaufanya na serikali. Kwa hiyo wawe na imani mali yao inarudi.
Kwa majina naitwa Bosi Solomon Mbanga Bosomba. Natoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Spika wa Bunge Job Ndugai ametusaidia kwa kiasi kikubwa kurudishiwa hiki kiwanda, japo yeye si mbunge wa Lupembe, ni mbunge wa sehemu nyingine, mbunge Swalle, mbunge marehemu Jackson Makuta alishapita, alienda mbele za haki. Lakini nimshukuru vile vile na mbunge Anna Lupembe, naye kwa kiasi kikubwa ametusaidia. Nisikose nimshukuru mbunge nani mkuu wa mkoa aliyepita Njombe kwa muda mrefu, Rehema Nchimbi, alitusaidia sana sisi wakulima wa Lupembe. Vile vile tunawashukuru wachungaji, tunawashukuru mapadri, katekista na wainjilisti. Tunawashukuru vile vile viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa mkoa wa Njombe, mwenyekiti wa wilaya ya Njombe Mzee Mgaya amefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha sisi tunarudishiwa mali yetu kama wakulima wa Lupembe. Sitakosa shukrani sana na budi nimshukuru mzee Mwalimu Medeki Sikwilie Mwamsoli.
Nakusihi endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online kwa habari mbalimbali za kijamii, burudani na michezo. Langu jina ni Emmanuel Samuel.